Wazee wa Tonga kula chuma iko. Bwana, kuna walimu bwana walikuwa wanafundisha mandimu, yani mataira. Umeona bwana, sasa wakati wafundisha mataira, sasa kuna ndege ikapita juu huko, zii ikapitiliza. Si unajua? Wakaona hebu kwa asubuhi tuangalia jamaa wana akili akili kidogo. Ikaulizwa ndimu ya kwanza, haya, we baba, hii ndege imebeba nini? Ya kwanza, hiyo ndege hiyo itakuwa imebeba wanyama hiyo, kuna twiga humo, matembo na masimba, imepakizwa napelekwa huko. Ngambia ah, haya haya, wewe wa pili. Ndimu ya pili kanyanyuka bwana, ile ndege ile itakuwa imebeba wazungu. Si unajua ehe. Haya, mwingine, ile ndege ile itakuwa imebeba wanajeshi wanaenda vitani. Sasa unajua, sasa kuna ndimu moja imekaa pembeni, imekaa peke yake tu, imetulia inaangalia nzie. Umeona? Paka walimu sasa, huwa atakuwa anajielewa elewa nini, mbona nzie wote huko wanalopoka lopoka, yeye katulia kimya. Akaulizwa ndimu wa nne, na wewe naye vipi? Ah, ile ndege madamu ile bwana, ile itakuwa imebeba rais. Umeona? Basi wale walimu wakabidi wamuite ile ndimu nyingine ambayo imekaa chini, ambayo wanahisi kama ina akili. Si unajua? Ikaitwa, na wewe baba vipi? Akaambia wote machizi hao wote hao. Tena kama ambao wamesema ndege imebeba rais, ah, huyu chizi kabisa, huyu ana akili hata kidogo. Akamwambia kwa nini? Sasa ndege ingembeba rais, tungeona mapikipiki yanatangulia mbele kule na magari. Walimu wakaona da, ili baba ndo kiboko, yani ndo ndimu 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 kabisa. Bora hata ambaye wenzie kidogo wamebahatisha bahatisha. Kula chumeko.